Kuna ule waraka uliokuwa unasambaa kwenye mitandao, ule waraka ni wa kwako mheshimiwa?
Sio kweli, sio wa kwangu na umetengenezwa mahususi kwa ajili ya kunichafua. Lakini niseme tu kwamba Watanzania na washabiki wangu bungeni wanaamini mimi siwezi kuandika vitu vya kipumbavu kama hivyo. Lakini cha pili, ninamheshimu sana Spika, na kwa mujibu wa chama changu Spika ni mtu mkubwa sana kwa kuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Mjumbe wa kamati kuu anamjadili mtu yeyote ikiwemo na mimi pia. Lakini mimi mwenyewe mpaka naenda bungeni nilikuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa. Cheo hiki ni cheo kikubwa sana ambacho ninasimamia nidhamu ya mkoa mzima. Kwa hiyo ninajitambua na ninajielewa, siwezi kuandika waraka kama ule. Lakini niseme tu wazi kwamba Watanzania wameshajua hasa ni wapumbavu gani wameandika huu waraka. Ni kwa sababu wamekosa hoja na wamekuwa wakiweka mitandaoni vitu vingi kila siku. Kwa watu wengi wamechoka kusoma taarifa zao, wanaona kama ni taarifa chonganishi na ni taarifa ambazo hazina tija. Wameamua kubrandi jina langu pale ili watu waone kama Msukuma kazungumza kitu cha maana. Naomba niseme wazi, kwanza ukiusoma mwanzo mwisho ule waraka haufanani kabisa na tabia yangu. Lakini kingine walichokosea, wamesema wao ni wabunge wazalendo 48 ambao wanaongozwa na Msukuma. Sasa mwishoni wakasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita. Mimi nilisha staafu mwenyekiti leo na miaka 3. Kwa hiyo tu na yenyewe inaondoa sifa ya kuwa ule waraka ni wa kwangu. Lakini naomba tu niseme kweli kabisa kutoka moyoni, toka Mheshimiwa Spika alipotangaza kumuita mkaguzi wa hesabu za serikali baada ya kauli yake aliyoizungumza kule nje, mimi ni mtu wa kwanza kuunga mkono na kumpongeza. Na nimekuwa nikipokea simu nyingi sana za waandishi wa habari, watu watoa maoni, watu binafsi wakinitaka nizungumze kuhusu swala hili. Nimewaambia mara nyingi tu kwamba kwa kawaida mimi kijana niliyefundwa na CCM siwezi kuingilia maamuzi ya spika. Spika alielekeza kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ataitwa kwenye kamati ya maadili ili ajieleze. Mimi najielewa kwamba atakapoitwa kule ndani atatoa utetezi wake, halafu kama spika na kamati yake na ya maadili itakuwa haijaridhia, italeta bungeni tutajadili. Sasa kama kitu bado hakijatolewa maamuzi na spika, mimi kama mbunge sina nidhamu ya kuweza kuanza kumdiscourage spika kwenye maamuzi yake.
Kwa hiyo unazungumziaje sasa ile la spika kusema kwamba CAG anaichafua nchi kwa kwenda nje ya nchi na kuzungumza kwamba bunge ni dhaifu? Hii unaona kwamba labda pengine ilikuwa ni sawa?
Unajua, mimi mara nyingi nimekuwa nikisema tuna watu wa ajabu sana Tanzania, na huwa naongea mara nyingi tu hata bungeni, kuna watu wengi wana vyeti vikubwa lakini unakuta akili kichwani ni ndogo kuliko cheti. Ila na sisi mfumo wetu wa Tanzania tunaajiri kwenda kulingana na cheti. Kwa hesabu ya kawaida, serikali ya Tanzania, Marekani ina ubalozi, imempeleka balozi Masilingi kule na ana timu yake crew nzima, na serikali inagharamia kuwalipa mishahara. Kazi yao kubwa kule kama balozi na timu yake Masilingi ni kuisemea mazuri Tanzania, na ili tupate misaada ni kazi ya mabalozi na ile timu ambayo serikali inaigharamia kuwa kule, lazima iseme mazuri. Sasa anapoenda mtu ambaye nchi nzima tunamtegemea kama jito letu, anafika anahojiwa, anasema bunge la Tanzania ni dhaifu. Ninaungana kabisa na maamuzi ya spika kumuita na kumhoji. Utakapoita bunge la Tanzania ni dhaifu, sisi tunao watu ambao wanatupa misaada, mashirika mbalimbali na nchi mbalimbali, na wanaamini ile misaada wanayoileta Tanzania, wasimamizi wakubwa ni sisi bunge. Sasa kama bunge litakuwa dhaifu, maana yake hata misaada hatutapata. Lakini mtu anaamua kwenda kuchafua jitihada ambazo zinafanywa na serikali kwenye mataifa ya nje kwamba hakuna bunge, bunge lidoko ni dhaifu, hata mtakapotoa misaada, watu watakapoiba pesa, basi hakuna mtu ambaye ataikemea serikali. Sio kweli, tumekuwa tukiikemea serikali mara nyingi tu. Mimi mwenyewe kama mbunge nimejisikia vibaya sana, kwa sababu ukiniita mimi ni dhaifu, mimi nimeenda bungeni na kula 130,000, ya kwangu ni 131,000. Maana yake nina Watanzania 130,000 wadhaifu kwenye jimbo langu. Kitendo hiki siwezi kukubaliana nacho, lakini ninaungana nini na Mheshimiwa Spika, hata ile kamati ya PSC na laki ambayo inasimamia kukagua zile hesabu za mashirika ambazo wanaziandaa yeye kama CAG, ni sahihi kusogeza muda. Hakusema inavunjwa, alichokisema tusubiri kwanza Baada ya tarehe 21. Kwa akili ya kawaida haiwezekani mtu unamuita kumhoji tarehe 21 halafu hapo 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 unafanya naye kazi, maana yake hata hiyo mahakama itakuwa haina nguvu, kwa sababu kamati ya maadili ya bunge ni kama mahakama, inaweza kukuhoji na kutoa adhabu. Sasa mimi nilichokuwa nafikiria kwamba spika yuko sahihi, amemuita CAG tarehe 21 mhoji, yale atakayojiri kwenye tarehe 21 basi wataendelea na kamati. Lakini shida kubwa iliyoko pale pia, mimi sishangai, naamini hata huu waraka ninawajua waliouandika na ni wabunge na wamekuwa kwenye hizi kamati za ukaguzi wa mahesabu muda mrefu. Baada ya kunyimwa zile nafasi kule kwenye zile kamati za kutishatisha mabunge, wanatumiwa visenti senti hivi, wameamua kutoka na hizi staili. Wanaijua kabisa sheria kwamba spika ana mamlaka ya kutengua kamati, ana mamlaka ya kumhamisha mjumbe kutoka kamati moja kwenda kamati nyingine. Lakini alichokifanya spika inaonekana ni mgogoro, kana kwamba haijawahi kutokea spika akabadilisha watu kutoka kwenye kamati fulani kwenda kamati fulani. Mimi mwenyewe nilikuwa kamati ya maliasili, lakini spika alinibadilisha akanipeleka kamati ya madini, na hakuna mtu alihoji kwa sababu ni utaratibu na tumempa mamlaka kama spika.
Okay, wengine wameenda mbali zaidi kwenye ule waraka wakasema kwamba kwenye ule waraka jinsi ulivyokuwa unasambaa ukasema kwamba bunge sasa hivi halionyeshwi live, lakini kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ya kiserikali au mengine yanapelekewa kuonyeshwa live, na kusema kwamba hii inaashiria kabisa ni udhaifu mojawapo. Je, unafikiri ni kweli?
Kwanza nimeuona ule waraka unasema namlaumu spika kwamba anatetea vitu ambavyo haviko na manufaa kwenye jamii, badala yake angetetea bunge likaonyeshwa live. Kwanza wewe mwenyewe mtangazaji umepata ajira. Kama bunge lingeonyeshwa live, hizi online TV hakuna mtu angeangalia. Lakini nyie mnakuwa mnaruhusiwa kuwa kule ndani, mnarusha yale matukio tu ya muhimu, na ilikuwa zana ya serikali. Mimi kama Msukuma mbunge sina sababu yoyote ya kutaka umaarufu kwenye TV. Mimi umaarufu wangu nataka kuonyesha jimboni, na ndio maana ninapoenda jimboni ninaenda na vyombo vyote vya habari vinaona kazi nilizofanya na watu wangu wananiona kazi ninazofanya. Huo ndio umaarufu nao utaka mimi. Mimi sihitaji kuonekana kwenye TV na watu wote wanafahamu mimi ni maarufu, na ndio maana wewe jiulize, mimi ni mbunge wa darasa la 7, nisha declare bungeni. Hawa ninaohangaika nao hawa wote wana makaratasi ya PhD, wengine madokta, anaamua kuandika, ila kwa sababu Watanzania wameshaanza kuelewa kuna watu wana makaratasi makubwa lakini akili hawana, wanaamua kutumia jina langu. Kwa maana hiyo ukiangalia hata huu waraka na mwenendo wa siasa yangu toka nimeingia bungeni ni vitu viwili tofauti. Mara nyingi mimi natetea watu, lakini nataka niwaambie tu, mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais. Maisha tunayoishi bungeni ni maisha ya kitumishi. Kwa hiyo kanjanja wote waliokuwemo mle ndani wanakaa kutishatisha watu, mashirika tunakuja kukagua. Ni hiki kipindi kwa mfano anapokuwa ameleta tunaenda kukagua ile taarifa ya CAG kuijadili. Ni kipindi ambacho watu walikuwa wanatengeneza mradi wa mabilioni. Unaona so mle unampigia mkurugenzi fulani anambia kuna so hii, kuna so hii, watu wana make money. Kwa hiyo tulipofikia sasa hivi tunaishi kama watumishi, hata posho na sisi tunakopwa. Na wala sishangai kwa sababu hata walimu wanakopwa na watumishi wengine hela zinachelewa, inategemea na ujio wa pesa.
Kwenye ule waraka umesema, wakati tunazungumza hapo, umesema kwamba unawafahamu au ambao wameandika huo waraka. Unafikiri labda pengine ni wa upinzani au pia na wa chama chako wa CCM wanahusika?
Mimi naamini ni upinzani, kwa sababu kama kuna mwana CCM aliyeandika hii waraka, huu umetengenezwa bungeni na wabunge. Kama kuna mwana CCM ameandika huu waraka ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Sisi CCM tuna utaratibu. Kama ningekuwa nimeona Mheshimiwa Spika amekosea, nilikuwa na uwezo wa kusubiri caucus ya chama, lakini ziko hatua za kuweza kumlalamikia spika kichama, kwa sababu sisi tuna katibu na tuna mwenyekiti wetu anayetuguide kule ndani ambaye ni waziri mkuu. Ningelalamika na ningepeleka maoni yangu. Mimi siwezi kulalamika kwenye mtandao.
Tumeona Zitto Kabwe amekuwa akienda mahakamani kufungua kesi kuhusu tafsiri ya sheria kama spika na uwezo wa kumuita CAG na vitu vingine kama hivyo. Neno gani ambalo pengine unaweza ukampa Zitto, kwa sababu hata spika leo amezungumza pia na vyombo vya habari na kusema kwamba Zitto ni mtu ambaye anampa tabu sana bungeni, na akasema kwamba ana hofu pia endapo atamtimua bungeni itakuwaje, kwa sababu yuko mwenyewe kwenye chama chake, hata kwenye kesi jinsi alivyoenda mahakamani amefungua kesi mwenyewe. Hii unaweza ukampa neno gani?
Watu wameshamjua Zitto na watu wa design ya Zitto Ni wengi sana. Na Zitto hajaanza leo. Na mimi nataka kuzungumza, kuna mnyama mmoja anaitwa popo. Unajua popo huwezi kumuelewa ni maisha yake anavyoishi. Sasa mimi sitaki kushughulika na siasa ya Zitto. Mimi na siasa yangu na Zitto ana siasa yake. Na mimi na Zitto kila mtu ana power yake kwenye kushawishi. Kwa mimi sitaki kushughulika kabisa na siasa ya Zitto. Acha Zitto aende mahakamani, lakini mimi namsikiliza spika. Spika atakachoamua sisi kama bunge tutakuwa nyuma ya spika. Lakini pia kama kuna mapungufu tutasaidia kuimarisha. Lakini si sahihi kuanza kupambana na madaraka ya spika, kwa sababu Zitto ni mtu anayezijua sheria. Anachokifanya ni uhuni. Yaani maana yake yeye sasa amekuwa kuadi tena wa CAG. Yeye anakubali kuitwa dhaifu. Maana yake limeitwa bunge dhaifu, si kwamba wametajwa bunge wa CCM. Ni pamoja na yeye limetajwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni dhaifu. Sasa kama yeye anaukubali udhaifu, unashughulika naye wa nini? Acha akatetee udhaifu wake mahakamani. Sisi tunasubiri, tunafuata sheria zetu za kibunge kwamba ataitwa kuhojiwa na kamati ya maadili. Kamati ya maadili italeta taarifa kwenye briefing ya bunge. Halafu sisi tukiona kamati ya maadili haikufanya sawa sawa, tutapewa muda wa kujadili. Ongezea kitu fulani, ongezea kitu fulani. Sasa mimi kwanza kushughulika na Zitto, maana yake Zitto anachokifanya ni uhuni na kuwahadaa tu wa Tanzania. Hana mamlaka ya kwenda kuzuia zuio kwamba spika au kamati ya maadili isimuite nani CAG. Ni kitu ambacho ni cha kihuni tu. Sihusiki chochote na waraka. Hili ni genge tu la wahuni, na nilishasema muda mrefu sana, hivi vyama vya magenge ya kihuni haya vitafika tu mwisho. Wanatafuta tu sababu, kwa sababu sasa hivi kila siku Zitto anaposti hili, mwingine anaposti hili, mwingine anaposti hili. Watanzania wameshawaona kama mbayuwayu. Hawana jina jipya la kuweza kuposti Watanzania wakasoma, wanatumia jina la Msukuma. Mimi ni mbunge maarufu, yani katika wabunge 10 bora mwaka 2018 mimi nimo kwenye 10. Lakini juzi nashukuru hata watu wa CUF walikuwa wanahojiwa na vyombo vya habari, wakasema wabunge watatu maarufu, akatajwa Sakaya, akatajwa Zitto na mimi nikatajwa watatu. Tena anayenitaja ni ili Kambaya yule ambaye ni adui yangu pia, lakini mwanakafu. Amesema hoja zangu ni za msingi. Kama ninaweza kusifiwa na upinzani, naweza kuja kuzungumza vitu vya kipumbavu hivi. Sina kazi nikaanza kushughulika na makaratasi ya mimi nina muda huo. Halafu anasema mimi na WhatsApp sijui na mimi situmii hivyo vitu. Mimi situmii hivyo vitu, sina account Instagram, sina account yoyote. Mimi najua hela mfukoni na message basi, na maisha yangu ya kijimbo.